Tunajidanganya. Sasa hali ya uchumi, ukitaka kusema unatokomeza uchumi Tanzania, ni lazima uwaeleze Watanzania unatoka wapi, unaenda wapi. Ni sawasawa na kama timu ya mpira. Ndugu zangu wa Musoma, timu yetu kali sana. Adamu Gunja hapa alikuwa center half. Lakini kila tukifika Mwanza pale bwana tunafungwa. Kwa hiyo ni lazima ulinganishe uchumi wa Tanzania na uchumi mwingine ndio useme kweli una dhamira ya kujenga uchumi. Na nimechukua nchi tatu ambazo baada ya vita ya pili ya ulimwengu mwaka 1945 mpaka uhuru tulikuwa tunalingana, ni China, India, Brazil na Kenya. Tujilinganishe pale. Kwanza ni swala la elimu, kusoma na kuandika. China ndugu, India sasa hivi ndugu zangu ni asilimia 74.4 wanajua kusoma na kuandika. China 95.1, Brazil ni asilimia 95.8, Kenya ni asilimia 87.4, Tanzania ni asilimia 69.4. Unapoongea elimu maana yake ndiyo hiyo, kwamba inabidi tushindane. Sasa nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na watafiti. Wakina Muhongo wawepo kama milioni 1. Sasa angalia namba ya watafiti kwa kila wakazi milioni 1. India ni 137, China 1071, Brazil 694, Kenya na Tanzania sikukuta takwimu kule. Uganda 29, Msumbiji 16. Kwa kuwa takwimu za Kenya na Uganda za Tanzania na Kenya hazikuwepo, nadhani hatuwezi kuvuka 40. Nchi ya kwanza duniani kwa watafiti ni Finland, ina watafiti 7,707 kwa kila wakazi milioni 1. Sasa huwezi ukajenga uchumi popote duniani bila kuwa na wataalamu. Tusidanganyane. Ndio maana nikasema itafika mahala tupunguze siasa kusudi turuhusu wataalamu wafanye kazi. Angalieni afya yetu. Wazee wangu mnavyoumwa, angalieni. Hivi ndivyo lazima tuvifanyie kazi. Ukichukua namba ya wauguzi, yani manesi na mamidwife, kwa kila wakazi 10,000, India inao 10, China ina 15.1, Brazil ina 64.2, Kenya ina 7.9, Uganda ina 13.1, na Watanzania kwenye kila sisi tulioko hapa 10,000 tuna wauguzi 2.4. Hii ndio naomba ridhaa yenu nijenge Tanzania ambayo itakuwa na wauguzi wengi. Tukienda kwa madaktari physicians, kwenye kila 10,000 India ina 6.5, China 14.6, Brazil 17.6, Kenya 1.4, Uganda 1.2 na Tanzania ni 0.1. Ndio maana nikasema tunaokuja kuomba ridhaa kwenu ni lazima tuongee vitu vinavyowagusa Watanzania, sio kulumbana. Ndugu zangu, kuna magonjwa kama ya kolera bado tunayo, yale ya kuharisha mnayafahamu. Ugonjwa huu uligunduliwa mwaka 1835 na Mwitaliano. Ugonjwa wa mwaka 1835 bado tunao, ni aibu. TB iligunduliwa mwaka 1884 na iligunduliwa na Robert Koch. Tena kwa bahati nzuri alifanya kazi pale government chemist pale Ocean Road. Mjerumani huyu alikuwa anatokea, baadaye alienda University ya Berlin ambako na mimi nilienda kusoma. Sasa TB ya mwaka 1888 Bado tunayo. Kwa nini tupoteze muda kwa kulumbana hapa?